Dakika za mwisho akakusaidia nini? Kama mimi, unajua na mimi pia nina leseni ya ukocha.
Tengeneza nafasi. Tengeneza nafasi kwa Mpanzu.
Nimeucheza mpira na nina leseni ya ukocha. Pale alichotakiwa kukifanya yule kocha wa Simba ilikuwa kitakiwa kitu hichi.
Zinga.
Unajua uko ugenini weka furu mkoko. Umeelewa? Tia Dese Mukwala, tia Mukwala mwenyewe, tia Kibu Maseka watatu kule mbele.
Ugenini hapa.
Ugenini sababu unawatia pressure.
Kocha.
Umeelewa? Akikukosa Kibu akupate Dese. Akikukosa Dese akupate yule Ateba kilo 800. Umeelewa? Sasa wewe unaenda kupanga kikosi gani kile? Muda wote uko kwenye mashambulizi yao. Lakini wale walichokuwa na kusoma, na hii nakuibia siri. Wale unajua wale Waarabu tayari baada ya kuwa wamekuja sana Tanzania wakapata marafiki. Na nikwambie tu kweli, wale wanamheshimu sana Ali. Pamoja na Ali kudharaulika katika hii nchi, Ali Kamwe, kuna watu wanamheshimu yule. Kuna shabiki mmoja kutoka pale Misri anaitwa Ali Humudi. Yule anaelezea kwamba namna gani ambapo Ali amewapa siri kidogo. Anawaambia Simba wanapila wana zile pasi nyingi. Mkitaka kuwafunga hawa, gusa achia twende kwao. Yani chukua moja, piga zile counter attack. Ndio maana unaona wanacheza sana golini, wanatafuta nafasi wao wanawaziba kwenye nafasi. Lakini mara baada tu ya kukamata mpira inapigwa moja mbele, watu wanaondoka imo.
Bwana Kizinga, hiyo ni kwa Simba. Kituo kinachofuata Young Africans, Azam FC. Dar es Salaam Derby tarehe 10, Dar es Salaam Derby. Mara baada ya tarehe 9 kujua yaliyo mbivu na mbichi yamekwenda, wamevuka hawajavuka, tarehe 10 na Azam FC miongoni mwa timu mbili ambazo zilipata matokeo ya ushindi dhidi yako mzunguko wa kwanza, ikiwemo Tabora ushalipa kisasi, Azam FC. Mchezo aina gani tunauende?
Waarabu wanasema alkisasu haku almudat kadidara wa sahala. Muda wa kulipiza kisasi umefika. Kisasi ni haki, almudat kadidara wa sahala. Muda umefika wa kulipa kisasi. Kila aliyetufanyia madhila ni wakati wake wa kuchinjwa this time around. Nakwambia live. Hakuna kutuzuia kaka. Gari limewakea kwenye gia, usisimame mbele, unaondoka. Hii sio Yanga Gamondi brother. Hii sio Yanga Gamondi.
Jipata.
Tumejipata, tuache. Pasi zinapigwa, pasi miamala.
Ishi mbele.
Wanatabora walipata pasi miamala, ukumsikia mkuu wa mkoa. Pigwa pasi moja kwa kipa muamala kausoma huo hapo. Israel Patrick Mwenda goli alilofunga lile itakiwa afunge goli tarehe 8. Watu wakachungulia wakaona mtoto atatuadhirisha huyu. Sio kweli. Kwa hiyo nikwambie tu kweli. Kituo kinachofuata ni Chamanzi, pale pale mlipotuloga sisi, pale pale mlipotuzuia tusiingie, pale pale ambapo majani yameota, pale pale ambapo watu wa Chamanzi, Ruangwa si wapi wapi huko wanalia mpaka leo, wanatamani Dar es Salaam Afrika sirudi. Tunakwenda pale pale, yani kwa namna yoyote, hata kwa njia za panya tutapita pale na tutafanya kitu, hamtuzuii.
Bwana, shukrani.
Asante.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.